Tumekuwa na mdahalo wa siku moja tukiwa tunaelekea siku ya kuadhimisha mtoto wa Afrika, lakini tumekuwa na mdahalo ambao unahusiana na mmomonyoko wa maadili, na kiukweli watoto wanajua vitu vingi. Tumewapa nafasi ya wao watoto wenyewe kuweza kutoa zile changamoto ambazo wanakabiliana nazo kwenye jamii, ambao wakiwa barabarani wanaenda shule, kwenye mashule na kwenye manyumbani, lakini pia wameweza kujua nini kifanyike kulingana na hizo changamoto wanazozipitia. Kwa hiyo watoto wenyewe wameweza kueleza vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ili kupunguza changamoto ambazo zinasababisha wao wanashindwa kutimiza ndoto zao. Watoto wengi changamoto kubwa imekuwa ni wazazi. Wanahisi kwamba wazazi hawataki wao wafanye kile ambacho wanakipenda. Wao wanataka watoto wafanye wazazi wanachokipenda, lakini pia wamesema magroup mabaya, wamesema pia lugha mbaya ambazo zinawakatisha wao tamaa, lakini pia changamoto nyingine kubwa, mazingira ya nyumbani, umaskini unamfanya mtoto mara nyingi anakuwa anakata tamaa na anashindwa kuweza kuwa na maadili mazuri. Kwa hiyo pia na marafiki wamesema pia mashuleni, wizi na vitu kama hivyo. Wito wangu kwa wazazi, cha kwanza tukubaliane na hali ya maisha sasa hivi ilivyo. Tusitamani kwamba kwa namna ambavyo tumelelewa sisi na sisi tuwalee watoto wetu. Ni wazazi wajaribu kuelewa watoto na watoto pia wajaribu kuelewa wazazi. Kwa hiyo wazazi tuwape watoto muda wa kuzungumza, tusikilize watoto wetu. Mara nyingi watoto wanajua nini wanavyokitaka, wanajua nini wanavyovipenda. Kwa hiyo tukiweza kuwasikiliza na tukawapa ushirikiano, tutaweza kuwa na taifa bora na kuwa na watoto ambao wanaweza kutimiza ndoto zao. Lakini wito wangu kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini ni taasisi kubwa, inasikilizwa na watu wengi na ina watu wengi sana. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kuchukulia mtoto wa mwenzako kama zamani ilivyokuwa mtoto jirani yako ni wa kwako. Kuchukulia basi ile mtoto ambavyo namna ya kumlea kwenye njia ili asiweze kwenda kinyume na malezi. Kwa hiyo taasisi ya dini wahubiri kwa kuwaeleza wazazi, wazazi ni muhimu kuwapa watoto muda, ni muhimu kuwasikiliza na ni muhimu changamoto zinazotokea kama za ubakaji, kulawitiwa, wasiseme tumalizie nyumbani. Lazima ile haki itendeke kwa sababu mtu mkubwa anayeathirika ni mtoto mwenyewe. Kwa hiyo akiona mtu amemtendea kitendo kibaya na haki imetendeka, hata kama haitoponya kile kidonda, basi kovu litaondoka.